Danieli sura ya 4 nasema Mungu huwaweka watu. Utawala ni wa Mungu. Mungu anatawala mbingu na malimwengu yote.
Ndio, ndio.
Lakini kwa hekima yake yeye huamua kuwamegea watu sehemu ya mamlaka yake ili wawasimamie watu wake. Kwa hiyo unapokuwa umepewa kazi kama hii, ni kuona ya kwamba Mungu anataka wahudumie watu wake kupitia wewe. Na kwa hiyo sisi tumekuja kukuambia uwe na moyo mkuu. Mungu amekupa na dhamana kubwa kabisa na imani kubwa aliyo nayo Mheshimiwa Rais kwako kuwahudumia watu wa Arusha. Sio Arusha tu, Arusha ni sehemu kubwa ya taifa hili. Unapotoa huduma kwa Arusha, unatoa huduma kwa taifa hili. Mungu akupe neema, akupe hekima aliyompa Sulemani, akupe kuwajali hawa wanadamu wanyonge hawa. Maana katika Biblia inasema wanyonge wakipiga kelele, maombi yao yanafika kwa Baba wa mbinguni. Na duniani dola zilizoanguka zote katika historia ni pale waliposahau kuwahudumia wanyonge. Wewe ni kijana ambaye umejibainisha kulipenda taifa hili na kuamua kuwatetea wanyonge. Kauli zako kila mahali na hubagui watu. Umekuja hapa Arusha umejali mpaka watu ambao watu wanashangaa, anawajalije watu wanaitwa wadudu. Mimi ndio mara ya kwanza kusikia kuna wadudu hapa. Lakini wakasema ninyi sio wadudu, ninyi mmeumbwa kwa sura ya Mungu.
Amen.
Hiyo kauli ni ya kiongozi ambaye kweli Mungu atamtumia.
Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru maana wewe ni Mungu unayejali, ni Mungu unayetawala. Tunaamini kabisa kwamba hakuna utawala wote chini ya jua ambao unakuwepo bila wewe kuruhusu.
Amen.
Na hivyo viongozi wote tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza lake la mawaziri, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote wanaotawala chini yake, wakuu wa mikoa kwa idadi yao, wakuu wa wilaya, wamewekwa na wewe kwa sababu wewe ndio unayekubali waingie.
Amen.
Sasa asubuhi ya leo tumetenga muda kuja kumwona Mheshimiwa Makonda ambaye umemleta katika mkoa wa Arusha. Ni mkoa wenye changamoto, wenye mchanganyiko wa watu, mkoa ambao hasa mji wa Arusha ni mdogo lakini ni wa kimataifa. Mataifa mengi yako hapa kwa sababu ni mahali ambako utalii unaanzia Tanzania.
Amen.
Na hivyo tunamwombea Makonda, mpatie hekima ile ya Sulemani.
Amen. Amina.
Anapotoka na kuingia toka naye.
Amen.
Anapofungua kinywa chake mpe kibali kwa wananchi.
Amen.
Na tunaomba ya kwamba anapolala mpe njozi za namna ya kufanya mkoa huu uendelee kusonga mbele.
Amen.
Mpatie moyo wa kuwajali wanyonge, wale ambao hawana sauti na hata wakitoa sauti hamna anayewasikiliza, ili anapowajali ajue anamwakilisha Mungu.
Amen.
Na hivyo naomba ya kwamba mbariki yeye binafsi, bariki familia yake, mbarikie kwa kumpatia afya njema. Endelea kumuinua na endelea kumuinua hata kwenda ngazi za juu.
Amen.
Lakini unapombariki Mheshimiwa Makonda, mkumbuke Mheshimiwa Rais.
Amen.
Tunamwombea yeye asubuhi ya leo. Naombea na viongozi wengine wote walio chini yake.
Yes,
Sasa ngoja sisi tuondoke ili Mungu endelee kutawala katika ofisi hii. Wewe ndiye uwe mkuu wa ofisi.
Amen.
Na mipango yote iwe imetoka kwako.
Amen.
Tunakushukuru katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.